Na unatokea wapi na Mungu amekutendea nini?
Kwa majina naitwa Mwanaidi Rashidi.
Mwanaidi Rashidi, karibu sana.
Asante. Natokea Majengo Mapya.
Ndio.
Ndio. Mara ya kwanza kuja hapa ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Nilikuwa na changamoto nyingi sana katika maisha yangu.
Ndio.
Nilikuwa na mwanaume nimezaa naye watoto watatu.
Mwanaume amezaa naye watoto watatu.
Tukaja tukaachana 2017, tukaja tukarudiana 2019.
Mliachana 2017, mkarudiana 2019.
Ila katika kurudiana hapo tukapata mtoto wa kike, sasa hivi ana miaka 2. Basi nikakaa naye pale kama mwaka na nusu hivi. Pale nyumbani kukawa kuna kidogo itilafu ndani ya nyumba. Nikaja nikaondoka nyumbani na familia yangu ile kama mwaka na nusu hivi. Basi nikakaa, ilikuwa mwezi wa 12 mwezi mwaka jana tarehe 25 nikaja zangu Dodoma. Basi nikaa kuna mama yangu naye hapa Dodoma, nikaenda kwake.
Ukafikia kwake. Wakati umetoka wapi?
Tanga.
Tanga.
Basi yule mama akampigia huyu baba watoto wangu simu, akamwambia mama watoto wako kaja na watoto, kwa hiyo tunafanyaje naye haupo? Jibu lake akamwambia nenda kawalaze hata polisi.
Nenda kawalaze hata polisi.
Ijumaa yule kaka akaja. Kuja akachukua watoto wake wawili, mimi akanambia nisiende kwake. Mimi usiku ilivyofika nikajipa nguvu na tamaa, nikasema naenda, akanifukuza akanipiga, naenda hivyo hivyo. Mimi nikaenda.
Wakati alishakuja hapa ilikuwa bado?
Ilikuwa bado.
Ilikuwa bado hujaja hapa.
Mimi nikaenda. Kwenda pale nikagonga mlango akanifungulia. Basi nikafika pale nikakaa, nikamkuta anapika, tukala, tukamaliza, tukalala. Ila kila mtu alilala kivyake. Yeye kalala kwenye kochi na mimi kwenye kochi. Watoto wetu watatu tukalaza kitandani. Basi nikakaa pale siku ya kwanza ilikuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Siku ya Jumatano usiku akarudi zake kazini, akaja na maneno mengi sana, alinisema, alinikashifu vizuri ni hivi ninavyosema. Basi kinyume cha hapo nikapika ugali nikaweka mezani, nikashindwa hata kula. Basi mimi nikaondoka mama. Kwenda kule kwa mama nikamuelezea mama, akasema kwa nini anafanya hivyo? Basi mimi nikaondoka pale nyumbani kwa mama na ifi tukaenda nyumbani kwake. Kwenda nyumbani kwake kilichotokea alinifukuza kama mbwa.
Akakufukuza kama mbwa. Ondoka.
Ondoka.
Na watoto?
Niliondoka na ule mdogo. Hapo ilikuwa siku ya Alhamisi, Ijumaa jioni, ifi akanambia twende huku, mimi nikafika hapa.
Na ndio mkaja hapa kanisani kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Ukaniita nikaja hapa mbele.
Kuna unabii?
Kuniita ukanielezea mambo mengi sana.
Nikakuelezea mambo mengi.
Hata sikuamini katika nafsi yangu.
Hakuamini. Lakini ulielezwa ni ya kweli au sio ya kweli?
Ilikuwa ni ya kweli.
Yalikuwa ni ya kweli. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hilo jambo la mume wako la ndoa lilizungumziwa au halikuzungumziwa?
Lilizungumziwa. Kwa utarudi kwa mumeo. Naendelea kuja kwenye maombi siku ya Jumapili nikaja, siku ya Jumanne pia nikaja, siku ya Jumatano nikaja. Siku ya Jumatano jioni niliondoka, tulikuja hapa nikaenda zangu nyumbani. Ila mtoto alikuwa anasumbua anaumwa. Basi yule mtoto nilibebelea kuanzia saa 12 nilipotoka hapa hadi saa 3. Nikachukua simu. Mtoto ananisumbua, akanambia mlete.
Ukapigia mume wako sasa?
Basi mimi nikampeleka ule mtoto. Ile nafika tu pale mlangoni mtoto akaanza kulia. Amelia kuanzia saa 4 mpaka saa 5 usiku, hataki kunyamaza. Basi akambembeleza saa 5 akanambia nendeni nyumbani mlango atafunga. Yule mtoto aliposema vile tu babake akaanza tena kukiamsha kilio.
Nakwambia malaika hao. Wewe malaika shughulikia kwa mtoto analia mpaka baba akubali kwa jina la Yesu.
Alilia mtoto yule mpaka saa 6 ya usiku. Hatima yake akamchukua mtoto yule nikambembeleza akamlaza kitandani. Ila pale palikuwa kidogo pana utofauti. Mimi nikalala zangu kwenye kochi, akalala kitandani na mtoto. Basi asubuhi ilipofika akanambia mpikie mtoto uji, nikampikia mtoto uji.
Akaacha matumizi.
Akaacha matumizi zangu. Jioni nilivyorudi nikapika akala. Siku ya Alhamisi ile mtoto tena akakiwasha asubuhi.
Hamna kuondoka hapo.
Akaanza kulia, tukalala. Ila tukalala vile vile tofauti. Siku ya Alhamisi mimi nililala kitandani, mtoto tukamlaza kati. Mungu bado Sasa hivi tuko vizuri, bado naendelea.
Sasa uko vizuri mume wako? Uko Nyumba moja sasa hivi au vipi?
Wewe utapata mambo mazuri, tulia.
Yaani dada huyu. Ehe.
Basi siku ya Ijumaa ile nikaa mwenyewe niko pale nafanya shughuli zangu. Usiku ulivyofika nikamaza kama kawaida, mtoto katikati, yeye mwisho na mimi mwisho.
I say.
Hatima yake naona anaambia mlaze mtoto huko.
Haleluya.
Basi mimi nikamlaza mtoto pembeni, mimi nikalala kati. Basi maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea, hakuna. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyu dada huyu. Maisha yakaendelea, maisha yakaendelea.
Yakaendelea.
Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu. Kwa hiyo mpaka sasa mko pamoja.
Mpaka sasa hivi tuko pamoja.
Unafurahia?
Nafurahia maisha.
Unafurahia maisha. I say.